Taratibu mwenye macho ya aibu, kumsahau najaribu, ila namkumbuka sana. Umbo lake mahbibu, kwenye maradhi alonitibu, siri yangu karibu, bado namkumbuka sana. Alonifanya silali, jua kali, nimtafute tukale, lakini hata kujali tali akatekwa na wale.
You come.
Alonifanya silali, jua kali, nimtafute tukale, ila wala kujali tali haka. Tampata wapi kama yule nampendaga sana? Tampata wapi kama yule nanipende sana? Tampata wapi kama yule nampendaga sana? Tampata wapi kama yule nanipende sana?
Shukuru na pia najua kwa niaba ya watu wengi pia kama nachokiona mimi na wao pia wanakiona, wanajua kabisa kama unajua serikali ikionyesha kusupport kitu, watu wengine pia wote wanakuwa wana support sana, na ndio nguvu inapatikana, ndio kweli nguvu ya muziki sasa hivi. Nashukuru pia
No, sawa bwana, sisi tunakutakia kila la heri. Tunajua ukifanikiwa wewe ndio Tanzania imefanikiwa. Najua hatujawahi kuwa hivi katika fani ya muziki. Kiacha zamani huko enzi za kina Mbaraka Mwinshehe wakiwa maarufu kwa maana ya Afrika Mashariki hapa. Lakini kwa sasa tunashukuru bwana, umetuinua sana. Inua sana, jitahidi tu kazana. Kwa kitu kikubwa katika maisha yako sasa ni utahadhari na hatari ya umaarufu. Hey. Maana umaarufu na hatari yake. Umaarufu ukipata na kionekana na kipato. Sasa unaweza ukawa unafanya mambo ya ajabu. Unaweza kufanya mambo ya ajabu. Maana usishangae wale waliokuwa maarufu wale. Ndio wanafanya vitu vya ajabu tu. Wana mapesa mengi na kwenye umri mdogo. Ndio wale wana fahari ya kuvuta bangi, kwenda kwenye drugs huko. Maisha yako tu. Utambue ulikotokea. Jenga msingi wako wa maisha. Jenga nyumba yako, jenga nyumba ya wazazi wako. Na sio vitu ghali sana. Hatusemi unajenga magorofa ya pesa nyingi. Lakini wewe mwenyewe tengeneza maisha yako. Mtu aseme bwana, hapa ndio kwa Diamond. Hakikishio kwamba kwanza una mahali mwenyewe unaweza kustirika. Isije maana muziki mara nyingi ni kitu cha wakati. Unakwenda wakati wako unapita, wanakuja wanamuziki wengine na wanaibuka. Hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa duniani. Kulikuwa na kipindi cha kina Elvis kikaisha, kulikuwa na kipindi cha kina Michael Jackson kikaisha, kina Madonna kikaisha. Hivyo hivyo ndio inavyokwenda kwenye. Lakini kipindi kile ambacho unayo hiyo sifa, kipindi kile ambacho unapata mapato, unakitumiaje kwa ajili ya hatima yako, kwa ajili ya future yako? Na matumizi mazuri ni hayo tu. Kisha kama una mahali pazuri pa kuishi, kisha kwamba wazazi wako wana mahali pazuri pa kuishi, kuna ndugu zako wanaotaka kusoma wasomeshe, una jamaa zako wasaidie, na ukifanya hayo unapata zaidi. Ndio unanufaika zaidi. Unaweza ukapata mapato yao. Sasa kazi yako wewe ni unabadili wanawake, unahama nyumba, unaishi hoteli, unatanua tu. Unaenda hivyo hivyo kwenye matanuzi tu, utafika mahali utakuja kuona kwamba kipindi chako kimepita. Unaangalia ulichokifanya, hakuna, maisha yako yanaanza kuwa ya dhiki, hata mahali pa kulala huna. Sasa hapo ndio utafika mahali utajuta. Haya, lakini naamini wewe mambo yako ni mazuri wewe.
sana, na najitahidi sana kuangalia kesho, kwa sababu kama kusema kuna wengi mimi nishaona mifano, wengine nilikuwa nao, wengine niliwaona tu wakafanikiwa wakavuma sana, alafu bahati mbaya Nimekuwa nimejifunza vitu vingi na ndio maana najitahidi kiasi kufanya vitu kwa kuangalia kesho kuliko kuangalia hapa leo.
Ndio.
Kuangalia kesho yangu itaishaje. Hata kama nafanya pesa zangu nazipata katika njia ya muziki, lakini mwisho wangu uwe mwema. Kama sasa mtu ambaye tuombe kuwa na mwisho mwema. Mwisho wangu uwe mwema. Unajua hata kama inafika time kuwepo na wasanii wengine, basi hata mwanzo wao wanapotoka wewe ndio uliwasaidia wakatoka, pia na kutengeneza misingi katika jamii yako.
Na hilo ndio lingine kubwa sasa, na wewe uwabebe wenzako nao uwe nao. Ili wewe.
Sio kila mtu anaweza kupata nafasi hiyo, anaweza mwingine akashinda na asipate bahati ya Mheshimiwa Rais akakumletea kama hivi akamuonesha na nini na Kumpongeza.
Mimi nafurahi tu unajua wakishinda kwa sababu sisi tunataka nini bwana? Sisi tunataka hapa ni na sisi Tanzania hii jina lake litukuzwe. Sasa wewe kwenye hii tasnia ya muziki unaitangaza Tanzania sana. Sababu watu wanajua huko. Na hata tukienda kwenye hata tunakana ukiona kwenye YouTube kule unaangalia kule mtu anaandika tu kwamba sielewi maneno lakini the music is good.
Kweli.
Unasoma zile comments zile. Anasema this artist is good. The music is good. Ndio hivyo bwana. Kwa hiyo jitahidi tu. Naona ile ni video yake umeimprove sana ile Kitorondo.
Nikuletea nyingine mpya hapa nimekuja nayo. Utaipata wapi?
Kwenye maradhi alonitibu, siri yangu karibu, bado namkumbuka sana, alonifanya silali, jua kali nitafute tukale, lakini hata kujali tali akatekwa na wale alonifanya silali, jua kali nitafute tukale, ila wala kujali tali aka tapata wapi kama yule
Anasononeka Ni nzuri sana.
Eh?
Ni nzuri sana. Kumbuka sana.
Nzuri eh?
Mara kwanza imetoka siku ya kwanza tu nimepata hits karibuni 200,000 kasoro YouTube. Ndani ya chini ya masaa 24. Na katika ukiangalia katika takwimu za muziki Afrika, sio East Africa tu, Afrika tangia nyimbo zitoke haikuwahi kutokea hivyo. Nyimbo ikatoka tu siku ya kwanza na YouTube ikapata viewers zaidi ya laki ya chini ya masaa 24.
200,000.
Kwa hiyo ni nyimbo ambayo watu
Ah. Basi bwana tutasikia, sisi tupenda muziki. No, safi sana. Basi nakutakia kila la heri.
Mpaka nalia peke yangu. Ai nyota, nyota ndo shida yangu, nyota
Hapa hakuna
Exclusive on djmwanga.com.
umenizidi wenzangu. Alidanganywa na wale wenye pesa, nyumba ghali, nikapukwa kunijali, akanikimbia. Alidanganywa na wale wa mapesa, nyumba ghali, miungaunga kunijali, akanikimbia. Alonifanya silali, jua kali, nitafute tukale, lakini hata kujali tali akatekwa na wale. Alonifanya silali, jua kali, nitafute tukale, ila wala kujali tali haka tapata wapi kama yule kampendaga sana, tapata wapi kama yule anipende sana, tapata wapi kama yule kampendaga sana, tapata wapi kama yule anipende sana. Bado nanija ndotoni, ila nikiamka simuoni, bado nanija kilala, akia Mungu soma siala, bado nanija ndotoni, ila nikiamka simuoni, bado nanija kilala, akia Mungu soma siala.